Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao kwa ajili ya kupeana elimu namna ya kukabiliana na maafa, lakini namna ya kujiandaa na namna ya kuchukua hatua. Kama unavyofahamu kipindi hiki ni cha masika, kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya ajenda. Lakini jambo la pili, tumekutana na watendaji wa kata na mitaa kuangalia namna nzuri tunavyoweza kuimarisha usafi katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kama unavyofahamu kwamba halmashauri ya jiji la Dodoma ni moja kati ya majiji mazuri na halmashauri ya jiji la Dodoma ni moja kati ya jiji zuri sana katika nchi yetu ya Tanzania ambao ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo leo tumekutana kwa ajili ya kupeana ABCs namna ya kuimarisha hali ya usafi katika mkoa wetu wa Dodoma. Na nataka nikuhakikishie kwamba Dodoma ya sasa ni tofauti na Dodoma ya kesho baada ya hiki kikao.
Watu wapokee zile elimu kwa uchanya, wapokee kwa uchanya, na siasa zisiingizwe kwenye maisha ya watu, kwa sababu maisha ya watu hayana mbadala. Kwa sababu vitu vingine unaweza ukaenda kwa mwananchi akapewa elimu lakini akaipokea hasi au akawa ni ana majibu mabaya. Upande wa faini, kwa mfano masuala ya faini, nashauri kwamba masuala ya faini yakitiliwa mkazo, kama mwananchi atashindwa kuelewa kwa elimu ya kawaida, basi ataelewa kwa elimu ya kupigwa faini, kwa sababu ataona ugumu kwamba kuwa anatoa kila siku kipato chake anachokitafuta kwa shida kulipia faini za usafi wa mazingira.